Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na uchangiaji. Tutaanza na Mheshimiwa George Malima Lubeleje. Mheshimiwa Bahati Ali Abeid ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hoja hii ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati. Kwanza kabisa naiunga mkono kwa 100%. Pamoja na kuunga mkono, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpongeze waziri, naibu waziri, katibu mkuu, kamishna na watendaji wote. Mnafanya kazi nzuri sana. Zamani hali ya maisha vijijini tulikuwa tunatumia taa za kawaida, vibatari, lakini sasa hivi karibu vijiji vingi Tanzania hapa wananchi wana umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, chapa kazi, sisi tuko pamoja na wewe, fanya kazi. Wilaya ya Mpwapwa karibu vijiji vyote vina umeme. Jimbo la Mpwapwa ni vijiji 8 tu ambavyo havina umeme, lakini zaidi ya vijiji 58 vina umeme, sa huduma ya umeme. Naomba tu kwamba ulivyoahidi pale kijiji cha Igoji moja kwamba baada ya kusambaza umeme kwenye vijiji sasa mtaanza kusambaza umeme kwenye vitongoji. Vitongoji ni vingi na kule ndiko wananchi wengi wanaishi. Kwa hiyo nilikuwa naomba huu mradi wa kusambaza umeme vitongojini nao vile vile wazi. Lakini kushukuru Mheshimiwa Waziri, jimbo la Mpwapwa umefika vijiji 4. Umefika Tambi kuzindua umeme, Mbori umefika Igoji moja na kile kijiji kimoja cha jimbo la Kibakwe. Kwa hiyo tukushukuru sana. Ni mara chache sana waziri unafika unafanya ziara katika mwaka moja vijiji 4. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini jambo la pili ni kuhusu katika kwa umeme wilaya ya Mpwapwa. Laini ambayo inasambaza umeme inapeleka umeme Mpwapwa ni laini ambayo inapeleka umeme vile vile wilaya ya Chamwino, wilaya ya Gairo, wilaya ya Kongwa pamoja na wilaya ya Mpwapwa. Na hivi karibuni wameanzisha tena umeme line ile ile ya Mpwapwa, wamechukua vijiji cha Mpwayungu pamoja na Mwitikira kule wilaya ya Bahi. Kwa hiyo hii line, Mheshimiwa Waziri, imekuwa overloaded. Sasa nilikuwa na shauri mambo yafuatayo. Naomba wilaya ya Mpwapwa tujengewe line mpya itakayeanza Zuzu, Kikombo Station, Kiegea, na pale najua umeme kufika Kiegea hata Tanzania watapata umeme. Laini hii kutoka Kiegea uende Mbande, na pale Mbande mnajenga substation, na hii substation mtajenga line moja moja kwa moja kwenda mpaka Mpwapwa ambayo itajulikana kwa jina la Mpwapwa Feeder. Badala hii laini kwamba kwanza nguzo zote zinapita kwenye madimbwi ya maji huku. Kwa hiyo ndio maana umeme unakatika katika kila wakati. Lakini maeneo mtakayopitisha laini mpya Mpwapwa hakuna madimbwi ya maji, ni eneo kame kabisa. Na jambo la nne kuhusu gharama za umeme. Mheshimiwa Waziri, gharama ni kubwa. Nashukuru sana ulitangaza kwamba gharama ya umeme ni shilingi 27 kuvuta umeme kwenye majumba. Sasa umeme kati ya TANESCO na REA basi ulingane, ufanane, maana mwingine 177,000, mwingine 27,000. Nilikuwa naomba sana gharama za umeme zipungue ili wananchi wengi waweze kuvuta umeme, kwa sababu gharama ikiwa kubwa wananchi watashindwa kuvuta umeme kupeleka kwenye majumba yao. Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuzungumza hayo, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri. Asante.